Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Tunamwomba Allah mtukufu atupe nguvu na taufiki ya kuweza kuisimamia haki na kupambana na batil kwa sura zake zote, hata kama baadhi ya watu watalichukia jambo hilo. Da'wa hii, da'wa tukufu, da'wa salafia, ina alama zake, ina misingi yake na ina walinganizi wake. Yeyote atakayejivisha vazi la da'wa hii ambaye sio katika walinganizi wa da'wa hii utamjua, hata kama atavaa vilemba, hata kama atataja neno salafi katika kila maneno matatu au manne anayozungumza, lakini ukisikiliza yale maneno anayozungumza na mipito anayopita unamjua kwamba huyu ni salafi au si salafi. Kwa hiyo hii ni tanbihi kwanza kwa baadhi ya watu ambao wana asili ya kuzungumza toka asubuhi. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuzungumza, yakikaa msikitini hata akizungumza habari ya bomba tu kwamba limevunjika, nitakana litoe jingine, utakuta anazungumza maneno mingi, kwa sababu ni watu ambao wenye kupenda kuzungumza. Hata wakizungumza katika khutba wakijiita al-khatib al-musqa, basi utamkuta tu mtu anazungumza mambo yasiyoeleweka. Kwa hiyo hii ni tanbihi kwanza, wasione kwamba kuna baadhi ya watu watakao wanawasikiliza waropokwaji ambao hawazungumzi zaidi ya kujiweka wazi kwamba wao da'wa salafia hawaijui wala hawaielewi. Huyu kijana ambaye anaringia jina la baba yake kwa sababu jina lake ni Muhammad na mbele yake kuna Bachu, Allah mrehemu shekhe wetu, Allah amiminie baraka na rehma huko aliko kwa kazi aliyoifanya. Sasa huyu kijana kujiona yeye tayari kishakuwa ni shekhe na alim, anaweza kuzungumza lolote katika mambo ya dini, wala hafahamu kiwango cha nafsi yake wala haijui daraja yake. Kwanza tunamwambia ya natih aljabal alali liyuhinahu ashfiq ala ar-ra's la tushfiq ala aljabal, jionee huruma nafsi yako, usilionee huruma jabali, ewe mwenye kuigonga jabali ambalo limerefuka juu, watu wako juu kabisa, wanataka upambane nao wewe, hebu njoo huku chini kwetu sisi. Ya natih aljabal alali liyuhinahu ashfiq ala ar-ra's la tushfiq ala aljabal. Katika maneno aliyokuja nayo ya kipuuzi ambayo haeleweki, anasema hii kaombwa sijui afanye bayani, haya tuelezi. Hizi ni katika uslubu tu za mtu mwenye kujionyesha na mtu mwenye kujiona na ilmu na mwenye kujikweza. Mfano maneno hayo, kaombwa sijui abainishe, lakini upuuzi katika mambo aliyozungumza ambayo hayana sura ya da'wa salafia, bali unamkuta ni mtu ambaye yuko mbali, ana ile misimamo ya kiansari ya miaka 70 ile misimamo yake ni ya kiansari tu, mambo ya mwezi, mambo ya maulidi, khalas, ndicho anachokijua, hakuna tofauti. Yeye kwake yeye mtu wa bid'a ni mtu wa maulidi, kwake yeye sunna ni kufunga mwanzo na mfano wa hayo. Sasa anasema ili jambo lilokuwepo leo la watu kujibizana, la watu kujeruhiana, ni funguo lokuja nalo Kasim Mafuta huko baada ya kumaliza kusoma, ndio leta hizi balbala na fujo. Kwa hiyo leo funguo limemponyoka, halafu hajui hata limeenda wapi, na kuna vijana ambao sasa wanamchapa yeye au wanamzungumza yeye. Hivi maneno yako yanaashiria nini? Hii ni harufu ya mtu ambaye anafahamu da'wa salafia, kwa sababu maneno yako haya tukiyatabikisha kwa baba yako itakuwa ni matusi. Kwa sababu miji hii miji ya Zanzibar ilikuwa watu wako kitu kimoja tu kwenye maulidi, wakishirikiana, wakislimu watu kama wanavyosema kina Dedes, walikuwa hapo kitu kimoja kwenye khitma, watu wakishirikiana, hakuna mizozo kwenye kufunga. Lakini katika watu ambao tunawafahamu waliozungumza jambo hili ni Sheikh Nasr, Allah mrehemu. Kwa leo nataka kutuambia kwamba funguo la kuleta fujo ndani ya jamii na kugombanisha watu kwa mambo ya dini amekuja nalo babako. Maana yako maana yake nini? Yanaashiria kitu gani? Ndugu yangu, kukaa kuvaa vilemba na kusimama katika mimbar ukazungumza na ikawa na darasa pengine wanne watano na kusikiliza kama wapo, hiyo sio njia kwa da'wa salafia. Ushifahamu? Hebu ifahamu da'wa. Mbona hufarikishi baina munharifina na mukhalifina?
Mbona upo tunaonekana wewe ahli sunna, ahli sunna, hujulikani uko wapi, unafanya kitu gani, unalingania lipi? Maana tunashangaa mtu ambaye anajiita salafi alafu anashirikiana na Bahero alafu anasema yeye ni salafi, alafu unakuja unatetea kitu gani? Eh? Nani wa kusema kwamba wewe unafanya tamayuzi sasa baina ya haya yaliyozungumzwa kwa lipi, hali ya kuwa huna uwezo huo? Kwa hiyo hakuna haja kukujibu. Nimezungumza muda mrefu. Hakuna haja kukujibu kwa sababu kama yataka kuashiriwa hivi, wataka masalafi ya kufahamu, hali ya kuwa humo. Wewe unasema kutowasalimia watu wa bid'a ni jambo lenye kufaa, alafu wewe husalimia unalalamika. Kwani wewe mtu wa sunna kwa lipi? Kwa kufunga mwanzo au kupinga maulidi? Sasa lazima uifahamu, i'rif qadra nafsik, jielewe unazungumza nini, unafanya nini, na sio kwamba watu wakikunyamazia hawakuelewi au hawakufahamu manhaji yako. Sisi tunafahamu manhaji yako, da'wa salafia haupo nayo, bari'atun min kullun yad'i waslan bi Layla wa Layla la tuqiru lahu bidhaka. Sisi tumefunga misikiti bwana, tunaswali majumbani, hatuna darasa sasa hivi. Usitusumbue, usitusumbue. Unahisi kuna mtu unamweza, mfate, uzungumze naye, usizungumze pembeni, sijui kutaja taja watu tu ambao hatukuelewi unamaanisha kitu gani. Da'wa hii ina watu wake, kila atakayezungumza kwenye hii da'wa, kwa sababu watu katika da'wa hii wanasoma. Msingi mama katika da'wa salafia ni kusoma. Asiyekuwa dai wa kisalafi akizungumza tunamjua kwamba huyu salafi uko na mbali. Sasa hii kalima hii, kila atakayesikiliza hii kalima yako anajua kwamba huyu kijana bado kwenye da'wa salafia. Hata kama ukiwa unatamka mara 1000 milioni salafi salafi, na leo ndio tunaanza kukusikia unaanza kuyatamka maneno, lakini nyuma ulikuwa kinyume na hivyo, kwamba ndugu zangu Abdalla Humeidi, sijui si mafuta, sijui Bahero, sijui wachanganya mbivu na mbichi pamoja. Kipi unachokusudia? Kwa hiyo ifahamu nafsi yako, ifahamu nafsi yako. Wa min al-ari an yaquda al-insanu ma la ya'lam wa yu'allim qabla an yata'allam wa la yakhafu an ya'tham wa idha athima la yandam. Si hatuna muda wa kukujibu. Kwa hiyo baada haya ongea mpaka audio 200, lakini ukizungumza zungumza da'wa salafi kama unaifahamu. Kama ufahamu nyamaza kimya. Na wewe ni faqidun la tu'ti, huna unachokijua katika hii da'wa, unafuata mkumbo tu, huwezi kutoa kitu. Kwa hiyo fahamu nafsi yako. Watu wanataka kusoma, watu wanataka maalumati, watu wanataka vitu, sio unakusanya kusanya alafu kwa kuwa jina lako mbele yake laishia na Bachu, ukaona tena basi watu wote watainua vichwa vyao kukusikiliza. Hakuna muda huo. Zile sunna za miaka 70 zile ndio zile za Kiansari, watu hawanazo sasa hivi. Watu wa kwenye da'wa salafia wanafahamu wanachokizungumza maulama, wanataka kusikiliza wanachokitaja maulama. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala, naomba Allah muongoze, tuongoze sisi na huyu ndugu yetu, na ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu a'lam.